Ni neema wakati huo ni msalaba. Ni neema wakati huo ni msalaba. Ndio maana uubebe vema. Binadamu akawa anaweza akawa neema, lakini binadamu anaweza akawa ni msalaba. Nishawahi kuambia juu ya padri aliyefundisha kwamba kila mtu abebe msalaba wake. Na mwanamke alikuwa anaenda kusali misa ya tatu, mume wake alisali misa ya kwanza. Kwa hiyo mume alipofika nyumbani akambeba yosa yosa mke wake, akampitisha sitting room, akampitisha bedroom, akampitisha sehemu mbalimbali. Mwanamke akafurahi akasema, sijui padri amefundisha nini, umenikumbusha siku tuliyofunga ndoa. Yaani ni mapenzi kweli. Nafikiri ndio ilikuwa topic ya kanisani. Sema hivi padri amefundisha nini? Sema ametufundisha tubebe misalaba yetu. Binadamu anaweza akawa neema, lakini binadamu anaweza akawa msalaba. Lakini ubebe vema, ubebe vema, ubebe vema. Mwenzi wa ndoa ni neema, na hiyo neema lazima kushirikiana na neema ya Mungu. Kuna wakati hapakuwepo na mvua sehemu fulani, Wakristo wakamwambia padri, tunaomba Jumapili tusali kuomba mvua. Basi padri akasema haina shida. Misa ilipoanza, padri aombi juu ya mvua. Ikafika wakati wa maombi, padri aombi mvua. Wakafikiri padri amesahau. Wakafikiri padri amesahau. Baadaye ya misa wakasema, padri, mbona hukuomba mvua? Akasema, mimi siwezi kuomba mvua, sikuona dalili za imani, sikuona aliyeleta mwavuli. Yaani Mungu inabidi uoneshe imani kwamba hiki ninachokiomba atanipatia, kushirikiana na neema ya Mungu. Tunasoma kitabu cha Nehemia sura ya 4 mstari wa 9. Kitabu cha Nehemia sura ya 4 mstari wa 9. Tuliomba ulinzi tukaweka walinzi. Tuliomba ulinzi tukaweka walinzi. Tuliomba Mwenyezi Mungu atulinde, lakini tukaweka walinzi. Ndio maana watu tunaomba Mungu alinde, lakini benki zina askari wanalinda, kuna polisi wanalinda, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu alinde. Tuliomba ulinzi tukaweka walinzi. Kwa hiyo na ukija ukapiga magoti ukaiombea ndoa yako, nenda chakalika, wekeza, kuwa na kliniki ya ndoa. Mwambie jirani yako kuwa na kliniki ya ndoa. Msukuma sukuma kidogo, namwambia kuwa na kliniki ya ndoa kidogo kidogo, namsukuma. Unajua kila kitu kinahitaji maintenance. Kila kitu kinahitaji maintenance. Kama ni gari unaenda garage. Kama hata ni timu ya mpira inapofika kipindi cha half time, kocha anakuja kuambia mambo yaende hivi, badilisha hivi, badilisha hivi. Sasa utaendaje miaka 10, miaka 5 no maintenance? Hakuna kliniki ya ndoa, hakuna semina za ndoa. Kuna vyama vya wanandoa, Couples for Christ. Kwa nini usijiunge? Kuna wengine labda hawako tena katika ndoa, kuna vyama tunaviita Singles for Christ. Wakaapweke kwa ajili ya Kristo, na vyama hivyo vipo. Lazima ndoa yako ikarabatiwe, lazima ndoa yako iende kliniki. Ndiyo hiyo unashirikiana na neema ya Mungu. Mnapopewa hiyo baraka na neema wakati wa kufunga ndoa, lazima kushirikiana na neema ya Mungu. Kwa hiyo hiyo neema usiichukulie poa. Neema ilitolewa, lakini lazima mshirikiane na neema ya Mungu. Na neema ni mtego. Mwambie jirani yako, neema ni mtego. Mungu anapokupatia neema ni mtego. Kwa mfano, kuwa na karibu na kanisa ni mtego. Karibu na kanisa, mbali na Mungu. Karibu na kanisa, mbali na Mungu. Unaweza kukuta mtu aliyeko karibu hajalifaidi kanisa, aliyeko mbali ndiye analifaidi kanisa. Kwa hiyo neema ni mtego. Mungu anapokupatia neema ni mtego. Mwenzi wa ndoa ni neema, lakini ni mtego. Hapo ndo mtihani wako ulipo. Mtihani wako uko pale. Lazima kushirikiana na neema ya Mungu. Pointi ya 4, Heshima usiichukulie poa. Heshima usiichukulie poa. Tunasoma katika waraka wa Mtume Petro sura ya 3 mstari wa 7.
Nanyi wanaume katika kuishi na wake zenu mnapaswa muwatendee kwa heshima. Tunasoma tena Waefeso sura ya 5 mstari wa 21, kila mmoja amstahi mwenzake kwa sababu ya heshima mlionayo kwa Kristo. Kuna mtu mmoja anaitwa Amy Grant alisema kila uhusiano mzuri hasa katika ndoa umejikita kwenye heshima. Kama hujajikita kwenye heshima, hakuna kinachoonekana kizuri ambacho kitadumu muda mrefu. Sara alimuita mme wake Bwana Abrahamu, alimuita kwa heshima. Akumuita kama kiatu, akumuita kama daftari, akumuita kama bakuri, akumuita kama kijiko, alimuita Bwana, Bwana Sara, Bwana Sara, Bwana Abrahamu. Na huyu akamuita Bibi Sara. Waliitana kwa heshima. Heshima. Niwaambia wengine nilichowahi kuona nilipokuwa Nairobi, nilikuwa naongoza misa kwenye kanisa la Don Bosco la Shrine ya Bikira Maria. Kabla ya misa nilikuwa pena naenda huku naangalia watu wanavyokuja. Nikaona baba mmoja ameingia na gari lake zuri sana, nikamcheki, akatoka, akapinda huku, akamfungulia mlango mke wake. Akasema wow. Kumbe kuna watu wengine wanaheshimu wake zao, utafikiri ni mawaziri. Anamfungulia mlango utafikiri ni waziri mkuu. Basi hilo kitu kanivutia, nikaenda pale nikawasalimia, tumsifu Yesu Kristu, habari zenu. Nikasema mama, hongera, umempata mwanaume anayekuheshimu. Nimeona nakufungulia mlango utafikiri ni waziri mkuu. Akasema Father Kamugisha, si hivyo, mlango wa gari umeharibika, unafunguliwa kwa nje. Mimi nilifikiri ndo heshima zenyewe. Nifikiri ndo heshima zenyewe. Heshima. Unajua shida inakuwa mazoea. Mtu unamzoea, uoni tena thamani yake, uoni tena mazoea yanazaa dharau, lakini mazoea yanazaa vitu vingi sana. Heshima ni kitu muhimu katika ndoa. Heshima, heshima. Vidokezo ama viashiria vya heshima: kuheshimu mwili wake. Heshimu mwili wake, usimlinganishe na wanawake wengine, usimlinganishe na wanaume wengine. Usije ukaanza kutajataja, umemwona Mama Jacinta alivyopendeza, hiyo usitaje mbele ya mke wako. Umemwona Mama Jacinta alivyo, bwana nini sasa? Usimlinganishe. Alafu kutopinga maamuzi yake mbele ya watoto, kutopinga maamuzi yake mbele ya watoto. Kuwahi nyumbani ni kama unamheshimu. Kuwahi nyumbani ni kama unamheshimu. Kuna wengine wanaume wanapenda kwenda kijiweni saa 4 saa 5 ndo anaingia, lakini unapowahi nyumbani unamheshimu. Mnapopanga mambo ya nyumbani, ina maana unamheshimu. Naye kwambia mwanaume mmoja ambaye alikuwa apangi na mke wake, wameoana lakini hawasali pamoja, wapangi pamoja. Kwa hiyo mwanaume anaenda anakunywa, anakuja saa 8, saa 7, saa 9. Siku moja amerudi saa 8 za usiku. Mwanamke akasema hapana, umenichosha, hatuongei, hatupangi, hatufanyi nini, hapana, sifungui mlango. Akasema samani, kuna ubaridi, nifungulie. Akasema hapana, umenichosha, hii si heshima, uniheshimu hata kidogo, uniheshimu. Huyu akasema kuna ubaridi, nifungulie. Akasema bwana, mimi sifungui, umenichosha. Palikuwepo na shimo limejaa maji. Yule mwanaume akasema usiponifungulia mlango najitupa kwenye maji nife. Akasema jitupe, umenichosha mimi mwanaume. Yule mwanaume akachukua jiwe kubwa kwenye maji. Yule mwanamke akafikiri mume wake amejitosa kwenye maji, akachukua kanga akajifunga, akachukua tochi akafungua mlango. Uko wapi mume wangu? Uko wapi? Uko wapi mume wangu? Yule jamaa limejibanza kwenye ukuta. Alivyoenda kuangalia kwenye shimo, likaingia ndani likafunga mlango. Huyu akaanza kulalamika, mimi mmenitoa nyumbani kuja kunichezea namna hii. Mimi nitapiga mayowe, majirani waje waone unavyonitesa, nitapiga nduru, majirani waje waone unavyonitesa. Sema piga nduru zako, piga mayowe, majirani wakija hapo uje waambie saa 9 mwanamke unatoka wapi huko nje.
Naomba tuseme yataka moyo. Kuja nyumbani mkaongea mkapanga ni heshima, ni viashiria vya heshima kwamba unamheshimu, unamthamini, unamheshimu, unamthamini. Kuthamini kazi anazofanya mwenzi wa ndoa ni heshima. Kupanga bajeti pamoja bila kuficha kiasi cha pesa ni heshima. Akaunti zote kuziweka wazi ni heshima, kwa maana kwamba una ile ya CRDB, una ya NMB, una ya Mkombozi Benki, unamuonesha statement, ni heshima, ni heshima. Kumshirikisha biashara yako ni heshima. Nilishawahi kuona Nairobi, mwanaume mmoja alikuwa anafanya biashara, amshirikishi mke wake, akaparalyze, akapata stroke mbaya, akaparalyze, hawezi kuongea, hawezi kufanya nini. Mwanamke ikabidi ashike usukani, vitu ambavyo alikuwa vifahamu vizuri. Sasa unapomficha mwenzi wa ndoa, je, ikitokea cha kutokea, ikitokea jambo baya, tuombi litokee, je, inakuwaje? Kumshirikisha ni heshima. Kumshirikisha ni heshima, lakini na mwanamke kumshirikisha ni heshima. Isije ikagundulika mwanaume anaona wafanyakazi wamekuja, sema tumekosa mifuko 10 ya sementi. Mjenzi anamuuliza mwanaume, tumekosa mifuko 10 ya sementi, na yeye akajifanya okay, ngoja tuinunue, alafu wewe nenda uniongoze, mimi niko na chati na simu, wewe twende tu tununue alafu twende. Mwanaume amehisi kumbe kuna nyumba inajengwa na yeye hana habari. Na yeye hana habari. Hayo yanatokea katika maisha. Kuwajali ndugu wa pande zote, kuwajali ndugu wa pande zote ni heshima. Kuwajali ndugu wa pande zote ni heshima. Kuna siku moja mwanaume akamwambia mke wake, mke wake akasema unipitie twende nyumbani. Akasema niko sokoni nanunua vitu, mama anaumwa. Akasema okay, sawa. Akasema nanunua sukari, nanunua vitu vinani, anaumwa umwa, twende kumuona basi. Sasa alipompitia kazini wanaenda, mwanamke akaanza kushangaa, anaona waelekei kwa mama yake na mume wake, anaona wanaelekea kwa mama yake anayemzaa. Akasema nani anaumwa? Akasema mama anaumwa. Akasema kwani una maana gani? Mama yako mama yangu? Akasema mama yako. Sasa mbona kuniambia kilo 2 zitatoshaje? Kilo 2 za sukari? Lakini alisema si wote tunawaita mama. Mama yako ni mama yangu. Sasa aliposema mama anaumwa, alitaka mzigo utakaoenda kwa mama yake mzazi uwe mzigo kweli. Kwa hiyo ni kupenda pande zote, ni kupenda pande zote. Hiyo ndio heshima. Unaweza ukakuta mwanamke ameolewa, mtanisame, mwanamke ameolewa, ndugu zake wote wengi wengi kama watatu wako pale, lakini ndugu za mwanaume hawaonekani. Lakini nyie hamfanyi hivyo. Nataka kusema ni kupenda pande zote. Alafu kutoongea mabaya ya wakwe, kutoongea mabaya ya wakwe na kutukana wazazi wake au nini, hilo sio jambo nani, hapana. Alafu mambo ya familia kubaki kwenye familia, sio kwamba wageni wamekuja ama wako wamekuja, mtu anaanza kusema aha, mmeona. Waga nawaambia mnafikiri mimi ni muongo, mmeona wenyewe tunavyoishi. Mimi nikiwaambia mnasema nadanganya, simemuona. No, mpe heshima astahilie heshima, mpe heshima astahilie heshima. Mambo ya nyumbani yanabaki nyumbani, yanaitwa siri za nyumbani. Waga tuna methali inasema kwa Wahaya, ufunike nani? Oshweke nanko itobutuzi. Mnaelewa sivyo? Mambo mengine unafunika, ya nyumbani yanabaki nyumbani. Hizi ni siri za na nyumbani. Na taifa kama taifa waga lina siri zake, na nyumba ni kama taifa, familia ni kama taifa, ina siri zake zinabaki huko ndani.
Zinabaki na hiyo ni swala la heshima, vinginevyo utamwaibisha, utamuumisha mwenzako. Mwanamke atampokea mmewe chochote alichokishika akitoka kazini, na hiyo ni heshima, ni heshima, ni heshima. Kuvaa vizuri mbele ya mwenzako ni heshima. Heshima uzaa heshima. Wanandoa walikuwa wanasherehekea miaka 60 ya ndoa, waliulizwa kitu gani kilifanya moto wa upendo ubaki unawaka miaka yote? Mwanaume alijibu, mtazame mke wangu ni mzuri nje na ndani, kwa nini nitamani kuwa na mwingine? Kusema kweli, mke wake alikuwa hana meno, umri ulikuwa umeenda, ni miaka 60 ya ndoa, lakini alikuwa anavaa vizuri sana, anavaa vizuri sana. Ilikuwa ni heshima. Ukijiheshimu watafanya nini? Watakuheshimu. Unavyovaa nje na nyumbani vaa vizuri, na nyumbani vaa vizuri, na nyumbani vaa vizuri. Tutakuja kuliona hiyo tofauti ya mwanamke na mwanamume. Mwanamume anapenda kuona. Naomba turudie, mwanaume anapenda kuona. Mwanaume anapenda kuona. We nyumbani ndo unavaa vibaya, anapenda kuona. Anapenda kuona. Mwanaume anatumia macho, mwanamke anatumia masikio. Tutakuja kuiona hiyo kwa kirefu kidogo, vinginevyo mambo hayaendi. Lingine ambalo usilichukulie poa, unyenyekevu usiuchukulie poa. Unyenyekevu usiuchukulie poa. Unyenyekevu usiuchukulie poa. Nyenyekea ule vya mume wako, nyenyekea ule vya mke wako. Lakini naposema unyenyekevu, sio kwamba uwe doormat, usiwe kitu cha kukanyaga. Hapana. Unyenyekevu si kujidhalilisha. Unyenyekevu unasimama katikati, katikati ya majivuno na katikati ya kujidhalilisha, unasimama unyenyekevu. Nyenyekea ule vya mume wako, nyenyekea ule vya mke wako, lakini usiwe kitu cha kukanyaga, doormat. Hapana. Unyenyekevu unaosema si kukataa kwamba una nguvu, ni kutambua kuwa nguvu inapitia kwako, haitoki kwako. Ndio unyenyekevu. Unyenyekevu ni kutambua kwamba wewe ni mwanamke una nguvu. Naomba tuseme wanawake wana nguvu. Wanawake wana nguvu. Wanawake wana nguvu. Kuna siku moja mchungaji alikuwa anafanya majaribio, test, mtihani, akasema wanaume wote ambao waga wanashauriwa na wake zao waje mkono wa kulia, wajipange mkono wa kulia. Na wale ambao hawashauriwi na wake zao waje mkono wa kushoto. Mkono wa kulia wote wakajaa. Mmoja tu ndiye alienda mkono wa kushoto, ina maana ashauriwi na mke wake. Sasa padri akauliza, hivi wewe kumbe waga ushauriwi? Sasa umekuja kujaje huku? Akasema mke wangu na amenishauri nije upande huu. Unataka kusema wanawake wana nguvu, wanawake wana kuna nguvu, wanawake walijaliwa. Kuna nguvu, wanawake wanajaliwa, wana nguvu kubwa. Wanawake wana nguvu kubwa. Ndio maana sisi jimboni kwetu Askofu Kilaini alituambia, sema padri, kama wewe ni paroko, usipoelewana na WAWATA uombe uhamisho. Kwa sababu anaelewa nguvu ya WAWATA. Usipoelewana na WAWATA uombe uhamisho. Wanawake wana nguvu.